Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mtangazaji wako naitwa William Goba. Leo nimekuletea kipindi kipya kabisa. Kipindi kinaitwa sababu ambazo zinapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Sababu ambazo zinapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Okay, kuna upungufu wa nguvu za kiume. Hii hapa ni ugonjwa maarufu sana kwa wanaume. Upungufu wa nguvu za kiume. Hii hapa hutokea aidha unakuta kwamba mwanaume yule anashindwa kupata hamu ya tendo la ndoa, au unakuta hamu yanayo lakini sasa uume wake sasa hauna nguvu, hauna nguvu ya kuendelea na tendo la ndoa. Haya, leo tuangalie sababu ambazo zinapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Sababu ya kwanza ni ulaji wa vyakula vyenye mafuta mingi. Ulaji wa vyakula vyenye mafuta mingi. Ndiyo. Katika dunia yetu ya sasa hivi, vijana wengi sana tumekuwa kwamba tunakula fast foods, vyakula vya haraka haraka vile vya kukaangwa haraka haraka kama vile chipsi, mayai ya kukaanga yale, ambao mwisho wa siku kwamba unakuta ndani yake kunakuwa na mafuta mingi sana katika vile vyakula. Kwa hiyo mafuta hayo sasa yanakuja kuathiri mishipa ya damu. Mafuta hayo sasa yanakuja kukaa katika mishipa ya damu. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa damu inakuwa haizunguki vizuri katika mwili wako. Kwa hiyo kitu kama hiki hapo pia kinaweza kupelekea magonjwa mbalimbali kama vile pressure, kisukari, magonjwa ya moyo, ambao mwisho wa siku sasa inapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Haya, tuangalie sababu ya pili ambayo inapelekea upungufu wa nguvu za kiume ni matumizi ya madawa ya kulevya kama vile sigara, mirungi aka miraa, matumizi ya cocaine, matumizi ya pombe, vilevi mbalimbali, bia, konyagi. Vitu kama hivi hapo vinapelekea mwili wako unakuwa unajawa na sumu nyingi sana katika mwili wako zinakuwepo, kwa sababu vilevi vingi sana vinakuwa na sumu ndani yake. Kwa hiyo sumu hiyo inakaa katika mwili wako, kitu ambacho kinapelekea sasa mwili wako unakuwa na sumu, hivyo hauwezi kufanya kazi vizuri. Mwisho wa siku nguvu za kiume pia zinapungua. Okay, tuangalie sababu ya tatu ambayo inapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Sababu ya tatu ni kutokufanya mazoezi ya viungo pia. Kutokufanya mazoezi ya viungo. Kwamba mtu asipofanya mazoezi ya viungo, mwisho wa siku kwamba mafuta yale yanajaa kwenye mwili wake, sumu pia zinajaa katika mwili wake. Kwa sababu ilivyo, kuna katika vyakula na vinywaji ambavyo tunakunywa kila siku, kunakuwa na kiasi fulani cha sumu au taka mwili ambazo zinabakia katika mwili ambazo zimetokea kwenye vyakula vile. Kwa hiyo ukifanya mazoezi inasaidia kuondoa zile taka mwili au sumu ambazo zinatokana na vyakula na vinywaji ambavyo tunakunywa. Kwa hiyo usipofanya mazoezi, zile sumu zile zinajilimbikiza katika mwili wako. Mwisho wa siku sasa hata nguvu za kiume pia unakuwa unapungukiwa nazo, kwa sababu kwamba mwili wako unakuwa una sumu, hivyo hauwezi kufanya kazi vizuri. Haya, sababu ya nne ambayo inapelekea mapungufu ya nguvu za kiume ni kuwa na magonjwa sugu. Kuwa na magonjwa sugu kama vile magonjwa ya pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa. Kwa hiyo magonjwa haya ikiwa kwamba mtu anayo kwa muda mrefu, mwisho wa siku sasa anaathirika pia katika nguvu zake za kiume. Yeah. Hii hapo inatokea sana sana wale wazee ambao kidogo umri wao umeenda pia, unakuta kwamba wanakuwa na magonjwa yale ya moyo au magonjwa ya pressure. Kwa hiyo wewe mwisho wa siku sasa, kwa sababu ya yale magonjwa pia, yani nguvu anakuwa hana kabisa, yani nguvu za kiume na nguvu zote kwa ujumla katika mwili wake anakuwa hana. Yeah. Yani akipiga push up mbili tatu tu, yani anahema kama vile amepanda mlima Kilimanjaro. Unaona? Kwa hiyo pia ni sababu ambayo inapelekea mapungufu ya nguvu za kiume. Haya, sababu ya tano ni unene uliopitiliza. Unene uliopitiliza. Kuna watu ni vibonge sana. Kuna watu ni vibonge sana. Unakuta mtu anakuwa na kitambi, yani kitambi iko. Kwa hiyo unene ule mwisho wa siku unafanya mwili unakuwa hauna stamina, hauna balance. Mafuta yanakuwa kwamba yamejaa katika mwili wako, unakuwa hauna balance katika mwili. Kwa hiyo kitu kama kile pale pia kinapelekea uume wako pia unakosa nguvu. Unaona? Na pia wanasema kwamba kitambi kinapelekea uume wako pia unakuwa mdogo pia vile vile. Yaani huku tumbo likikuwa kubwa na huku uume unaingia ndani. Sawa? Kwa hiyo kwamba vijana tujitahidi tufanye mazoezi mbalimbali ili tuepukane na unene uliopitiliza, kwa sababu ni moja ya sababu ambayo inapelekea mapungufu ya nguvu za kiume. Unakuta mtu ni kijana mdogo wa miaka 25, miaka 26, lakini akienda kupima kilo zake ana kilo 100, 105, inakuwa ni unene ambao umepitiliza, ni kupita kiasi. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mazoezi mbalimbali, tule mlo kamili. Hii hapa itasaidia miili yetu iwe na afya, mwisho wa siku tukapata nguvu.